Sababu tunafahamu pia kwamba dabi hii itapigwa Septemba 16. So tunauliza tu ni kwamba unadhani ni nini kinachotarajia kuleta mvuto katika dabi ya Kariakoo Simba na Yanga safari hii? Je, uwepo wa wachezaji wapya katika timu zote mbili ama kutokana na msimu uliopita Yanga kufanya vizuri zaidi kwenye dabi kuliko Simba? Hiki ndicho ambacho tunakiuliza kupitia question mark leo. Mimi nianzie kwako ndugu yangu Hamisi Mahaya, of course uko sawa na mtazamo wako ni upi kwenye hili?
Yeah, nashukuru Mungu niko vizuri. Tunaendelea kulipambania taifa. Tukienda moja kwa moja kwenye question mark, nafikiri mimi binafsi kwa maoni yangu, ishu ya Simba kupoteza mfululizo kwenye misimu kadhaa iliyopita, nafikiri hii itakuwa chachu ya kuongeza ubora na kiwango cha hali ya juu cha mechi ya dabi itakapopigwa, kwa sababu wamepoteza mara nne mbele ya Yanga. Yaani kila walikuwa wakikutana wanapigwa, kila wakikutana wanapigwa, na kipigo kikubwa kinachokumbukwa ni kile cha goli 5. Nafikiri kutakuwa kuna vitu vingi vitakavyoongeza uzuri na utamu wa hii dabi, lakini hicho ndo kitakuwa kikuu, kwa sababu imani yangu inanituma kwamba kwenye benchi la ufundi tayari kuna namna wamekwenda kuwaambukiza wachezaji yale yaliyokuwa yametokea walipokuwa wanakutana dabi zilizopita, kwamba tulikutana nao wakatufunga hivi, tulikutana nao wakatufunga hivi. Na uzuri ni kwamba kuna vielelezo pia kwa maana wakijaribu kuchukua jezi ya Yanga, kuna vielelezo kwenye jezi iliyopita na jezi hii, kwamba jezi iliyopita inaonyesha kwamba Simba walikutana na Yanga na wakafungwa goli 5. Lakini jezi hii tena sasa hivi inaonyesha kwamba tarehe 8 mwezi wa 3 2025 walisepa, kwa tafsiri kwamba walikimbia.
Bwana we.
Nafikiri vitu kama hivi wakija wakiviingiza kwa wachezaji, vikiwaingia wale wageni, inaweza ikaongeza utamu na ugumu wa dabi. Though kwamba hata ugeni wa wachezaji ambao wapo inaweza ikawa ni sababu ya kuongeza utamu. Lakini kwa nini sijaipa nafasi hii point? Ni kwa sababu wachezaji asilimia karibu 60 mpaka 70 wa timu zote mbili ni wageni, hawajawahi onja radha ya dabi. Ijapokuwa wapo ambao walikuwa wanashuhudia, mtu kama huyu striker Soha, yeye alikuwa anashuhudia kwamba dabi inapigwa
Na kwa bahati mbaya pia kwenye hii game so hatakuwepo vile vile.
hatokuwepo. Yeah. Lakini mfano wa wachezaji kama hao ambao walikuwa wanaishuhudia dabi wakiwepo hapa hapa Tanzania, lakini hawakuishiriki. Kwa hiyo sasa hivi wanakwenda kuishiriki, nao wanaenda kuonja utamu na uchungu wa dabi. Lakini kwenye issue ya wachezaji, yani siipi sana nafasi, yani nguvu kubwa ipo, na ndio maana hata ukisikia wao wenyewe wakiwa wanaongea wanajaribu kukumbushia matukio ambayo yalikuwa yameshapita. Means kwamba sawa tunakwenda, wachezaji tunao wapi, lakini tunalikumbuka hili lililotokea tarehe 8, sijui lililotokea tarehe ngapi, yote haya tunayakumbuka kwamba yalitokea. Sasa na sisi tunataka tuingie kwenye ubora wetu, tuonyeshe ubora wetu uko wapi, na sisi tutengeneze empire yetu kwamba tutawale kwa muda ambao tutatawala, lakini tunaanzia hapa kwenu. Kwa hiyo nafikiri hii matokeo yaliyopita kwenye dabi zilizopita ndio itakuwa yani chachu ya kwanza kabla ya kwenda kwenye vitu vingine vyote, lakini hii ndio itakuwa chachu ya kwanza, kwa sababu hata maneno huwa yanasemewa hapa kwamba tuliwapiga 5, mlikimbia, ilifanyika hivi, fanyika. Sasa Simba inaonekana kama amekuwa mteja kwa Yanga, yani kwamba wanasema ni kama mwembe wa uani, yani ukisikia njaa tu unatikisa, unaokota, unakula, biashara inaendelea. Sasa Simba wao shida yao ni kuondoa huo uteja. Wanaondoaje uteja? Ni lazima washinde game ambazo watakuwa wanakutana na Yanga. Wanashindaje? Ndo wanaanza na hii dabi sasa. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi nafikiri matokeo ambayo yalikuwa yameshapita kwenye dabi zilizopita ndo yataenda kuwa chachu kuongeza utamu na ubora wa dabi ya tarehe 16 Majanta.
Okay, sawa. Chaka, wewe unatazama nini kwenye hili? Matokeo haya ya dabi zilizopita huenda zikaleta chachu katika dabi inayokuja, ama pengine uwepo wa nyota mbalimbali au kina Balla Conte na wengine, pengine inaweza ikawa ni sababu kubwa zaidi.
Kwangu mimi of course Takwimu ambazo zinaonyesha michezo iliyopita nayo pia ni chanzo kwa sababu Young Africans wameweza kumfunga Simba Sport Club mara 5 mfululizo mara tu baada pale kufungwa goli 5, lakini mchezo uliofuata Young Africans wakaja kushinda goli 2-1, goli ambalo alifunga Aziz Ki pamoja na alikuwepo Joseph Guede. Lakini mchezo uliofuata Ngao Jamii wakaja kufunga tena kupitia Maxi Mpia Nzengeli, zeni likafungwa lile goli ambalo lilikuwa linaongelewa sana ambalo Musa Kamara alirudisha mpira uwanjani. Lakini baada ya hapo ushindi wa mwisho tuweza kuona goli la Profesa Pacome Zouzoua kupitia mkwaju wa penalty pamoja na Clement Mzize. Kwa hiyo inatimia mara 5 mfululizo. Lakini licha ya hivyo pia Young Africans nao pia waliweza kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo mbele ya Simba Sport Club, kitu ambacho Simba Sport Club kwa wanaweza kawa na uchu nacho na wakawa na hasira nacho kwa kuweza kuhakikisha kwamba yale makombe wanarejesha, lakini pia ule ufalme wa kuweza kumfunga Young Africans wanaurejesha. Sasa wanaurejesha wapi? Wanaurejesha wapi hayo makombe? Ni kuweza kuhakikisha kwamba mchezo wa Ngao Jamii wanaweza kufunga. Lakini ukiacha hivyo pia Simba wamemisi sana kulipata Ngao Jamii. Umeona kwa Young Africans wamekuwa na hivi karibuni wamekuwa wao ndio mara nyingi wanacheza Ngao Jamii na wanachukua ubingwa. So Simba wanatamani sana wachukue. Lakini mimi naona sababu kubwa zaidi kama ulivyozungumza hapo Majanta, wachezaji wapya ni sababu kubwa. Ukiangalia Simba Sport Club wamesajili wachezaji wapya wengi wazuri, ingawa Jonathan Sowah atacheza, lakini kuna mtu ambaye ametoka Police Kenya ambayo timu ambayo imechukua ubingwa kwenye FKF kule, unamzungumzia Mohamed Bajaber. Wanaye mtu kama Charles Mfuko, of course ndio alikuwa anatumia Coastal kwenye ligi kuu, lakini ubora wake alionao. Lakini angalia mtu kama Kante, lakini pia angalia pia wamemwongeza Suleiman Mwalimu ambaye amecheza Fountain Gate michezo michache tu, baadaye anakwenda Wydad na anamrejesha. So unaweza kaona wachezaji wapya yani inaweza kawa ni chachu kubwa. Lakini kwa upande wa pili Young Africans nao muangalie, wanaye Mohamed Doumbia ambaye anasadikika kwamba ana uwezo mkubwa sana kwenda kuchukua nafasi pale katika eneo namba 10. Lakini Sesteni Ekwa katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Tabora aliyoshinda bao 4 aliweza kutupia goli 2. Lakini ukiacha na sababu ya wachezaji wapya ni vile Simba Sport Club hivi karibuni wamekuwa hawatuonyeshi yani kile ambacho yani hawatuonyeshi zile mechi zao kuonyesha kwamba huu ni mchezo wa wazi, labda kuna mchezo wamecheza, watu wa Tanzania wote tukaweza kuangalia kupitia Azam Sports 1 labda Azam Sports 2 au channel yote, tuone kabisa kwamba Simba wachezaji waliosajili wapo hivi na hivi, watu tujue kabisa kwamba je, mtu kama labda Mohamed Bajaber kiwango chake jinsi kilivyo.